ACT Wazalendo tumepokea kwa mshangao mkubwa taarifa ya Zanzibar Football Federation ZFF iliyotolewa tarehe mosi mwezi wa 11 mwaka huu juu ya kufungwa kwa viwanja vya Amaan Stadium uliobadilishwa jina na sasa kuitwa Zanzibar New Amaan Complex na Gombani Stadium Pemba kuanzia tarehe 4 mwezi wa 11 ili kupisha kilichoitwa ni matengenezo ya viwanja hivyo. Taarifa hii inashangaza kwa sababu hivyo vyote viwili vimefanyiwa matengenezo makubwa hivi karibuni tu na kutumia mabilioni ya fedha, na tokea vimeanza kutumika tena haujafika hata mwaka mmoja. Si hivyo tu, taarifa za ZFF haikusema viwanja hivyo vinafungwa kwa muda gani na wala haikusema ni matengenezo gani yanayotarajiwa kufanyika na kwa gharama za kiasi gani. ACT Wazalendo tunaona taarifa hii ni mwendelezo tu wa uendeshaji wa shaghala baghala wa shughuli za serikali. Tunasema kwa sababu jambo hili halikupaswa kusemwa na ZFF, bali lilipaswa kutolewa taarifa ya kina na yenye kujitosheleza na wizara yenye dhamana ya viwanja hivyo ambayo ni Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wizara kutofanya hivyo ni kukwepa wajibu wake au wajibu wao, wakati wao uongozi wa wizara ndio masuulu wa rasilimali hiyo ya umma na sio ZFF ambayo hupewa tu ruhusa ya matumizi. ACT Wazalendo na umma wa Zanzibari unaamini kwamba hicho kinachoitwa ni matengenezo mengine ya viwanja, ikiwa ni chini ya mwaka mmoja tokea tulipoambiwa kwa majigambo na mbwembwe nyingi kwamba vimefanyiwa matengenezo makubwa na kwamba eti sasa vina viwango vya kimataifa, ni mwendelezo tu wa ufisadi wa fedha za walipa kodi maskini wa Zanzibar wanaendelea kukamuliwa kila uchao na serikali isiyowajali. ACT Wazalendo tunaamini ujenzi huu ulitajwa unakuja kutokana na uzembe na kukosekana umakini tokea awali kulikosababishwa na kutofuata taratibu za kuwapata wakandarasi wa ujenzi wa viwanja hivyo na kupelekea kujengwa bila ya viwango, huku serikali ikishindwa kuweka wazi mikataba ya matengenezo na gharama halisi za fedha zilizotumika. Matokeo yake sasa ni haya taifa kuingia tena hasara kwa maslahi ya watu wachache. Mifano midogo tu ya kukosekana viwango ni kwamba huwezi kujenga uwanja wa kisasa kwa majani ya bandia katika kiwanja cha kuchezea mpira wa miguu. Hizi sio zama hizo tena. Huwezi kujenga unavyoita viwanja vya kimataifa huku vikiwa na vitu vibovu na vilivyofinyana kiasi ambacho ukiondoka miguu yote au viungo vinauma, ambavyo vimekuwa usumbufu mkubwa kwa watumiaji. Huwezi kusema una viwanja vya kisasa wakati hukuweka kabisa mashine kama VAR au goal line technology kwa kwenye mambo ya kuamua mambo muhimu katika mechi za mpira wa miguu, na kwenye mambo ya riadha mashine ya kupima na kuamua ushindani katika michezo hiyo. Pia kufanya matengenezo ya viwanja bila kujali watu wenye ulemavu, huku tukijua kwamba wanafikia 10% ya Wazanzibari kwa hesabu ya kimataifa. Haya yote ni matokeo ya ufisadi na ubadhirifu unaendelea kuingiza nchi kwenye hasara, jambo ambalo sasa limekuwa ndio sifa kuu ya serikali ya CCM ya awamu ya 4. ACT Wazalendo na Wazanzibari tuna kila sababu ya kuamini kwamba haya yametokea kutokana na maslahi ya watu wanaofaidika na kampuni zilizopewa kazi ya matengenezo ya viwanja hivi ambazo ni kampuni ya Orkun kwa uwanja wa Amaan na kampuni ya Osaju kwa uwanja wa Gombani, bila kujali maslahi ya Wazanzibari yamesimamiwa kwa kiasi gani katika utekelezaji wa miradi hiyo. Wazanzibari ambao kodi zao ndizo zinazofisidiwa na serikali hii wanapaswa kuambiwa ni kampuni zipi zilizopewa kazi ya kusimamia maslahi ya Wazanzibari kama ushauri elekezi kwenye miradi hiyo. Wazanzibari pia wanapaswa kuambiwa kampuni zilizopewa kazi hii ya Orkun Group kwa upande wa uwanja wa Amaan na Osaju kwa upande wa uwanja wa Gombani zimechukuliwa hatua gani kutokana na kazi zisizo za kiwango au kiwango cha chini ambazo leo zinalazimisha hasara ya matengenezo mengine ikiwa ni muda mfupi tu tokea kukabidhiwa viwanja hivyo. ACT tulianika hadharani na mdhibiti mkuu wa hesabu CAG, na hadi leo imeshindwa kujibu hoja hizo juu ya matatizo ya ujenzi wa viwanja hivyo. Kutokana na hayo tulioeleza, ACT Wazalendo kwa niaba ya Wazanzibari tunataka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi Makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, serikali iweke wazi ni matengenezo ya aina gani yatakayofanyika katika ujenzi huo wa sasa pamoja na gharama za matengenezo katika viwanja hivyo viwili. Pili, serikali ituambie baada ya matengenezo hayo kila uwanja Amaan na Gombani utakuwa umegharimu kiasi gani cha fedha tokea kuanza kwa mradi huyo, tokea kuanza kwa miradi hiyo hadi hatua hii iliyotangazwa sasa, ili Wazanzibari ambao ndio walipa kodi wa nchi waweze kujua gharama halisi za ujenzi wa viwanja vyao. Tatu, serikali ieleze kwa uwazi iwapo taratibu za fedha kwa mujibu wa matakwa ya sheria ya manunuzi ya umma, Public Procurement Act, katika matengenezo hayo zimefuatwa, tena zimefuatwa kwa umakini. Serikali iwaeleze wananchi, hiyo ikiwa namba 4, matengenezo hayo yatachukua muda gani, maana tumejenga viwanja ili kuipa hadhi ligi yetu na kukuza vipaji vya vijana wetu na sio kurudi tena kule Minazini. Ni hatua zipi tano zimechukuliwa au zitachukuliwa kutokana na uzembe na usimamizi ambao unasababisha kufanywa tena matengenezo chini ya mwaka mmoja? Kwa ujumla, ACT Wazalendo inahakikishia Wazanzibari wote kwamba itaendelea kutekeleza wajibu wake mkubwa wa kusimamia serikali na kupambana na uzembe na ufisadi ambao umeota mizizi. Lengo letu likiwa ni kuhakikisha fedha za walipa kodi maskini wa Zanzibar wanaokamuliwa bila huruma na watawala waliopo madarakani zinajulikana matumizi yake.